Nitumie fursa hii kwa kweli kuwashukuru wananchi wa Kyela kwa kujitokeza. Kama nilivyosema, leo ni mkutano wangu wa mwisho kwenye wilaya hii ya Kyela baada ya kupita katika wilaya zingine 4. Kwa hiyo leo tumehitimisha hapa Kyela. Kubwa, lengo letu hasa baada ya kuweka utaratibu huu toka niteuliwe ilikuwa ni kumsaidia mwananchi, na utaratibu huu mkiutafuta mahali popote katika mikoa mbalimbali ni nadra sana kuona zaidi ya mkoa wa Mbeya kabisa. Lengo letu ni kuona kwamba tunapunguza urasimu ndani ya serikali, wananchi waweze kuhudumiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa ndio tunaotaka kuyamaliza. Lakini pia tunataka kuona kwamba wananchi hawa wanakuwa karibu na serikali yao. Changamoto mbalimbali walizonazo wawe na mahali pa kuzisema hadharani, wawe na wakati ambao wanao uwezo wa kuonana na mkuu wa wilaya, wawe na nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa. Nia yetu ni kuona kwamba kero hazicheleweshi ili kupunguza manunguniko, lakini pia ni kipimo cha kuona kwamba wanyonge wanapata haki na wanatendewa haki. Lakini pia ni watendaji wa serikali na nyinyi kuona kwamba kadri mnavyowahudumia watu, tunapokuwa na mikutano kama hii, ni kipimo chenu kujipima kwamba mnatosha, kwa sababu wananchi hao wanakuja kuuliza mambo ya kawaida sana. Je, katika maofisi yetu tumewahudumia? Tumetatua hizo kero? Kwa hiyo niwaombe sana, lengo letu hasa ni hilo, kwamba viongozi tuwe tunafikika. Yaani akisema natafuta simu ya kumtafuta mkurugenzi, na uwezo wa kumpata. OCD na uwezo wa kumpata, mkuu wa wilaya na uwezo wa kumpata, mkuu wa mkoa na uwezo wa kumpata. Hapa juzi hapa kuna mwananchi mmoja nilimpa namba ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yule alipopigiwa akaanza kumuuliza, wewe namba yangu umepata wapi? Kwani namba watu wanao mpaka ya rais, ya makamu wa rais, ya waziri mkuu. Mimi namba yangu mbona iko wazi? Kwa hiyo sisi ndo kazi zetu hizo za kuwasikiliza hao wananchi wa kawaida. Kwa hiyo niwaombe viongozi na watendaji tuwe karibu na wananchi, na hasa wanapokuwa na matatizo yao. Nini nilichojifunza? Kwanza, nimethibitisha kwamba usikilizaji wa kero upo, wananchi wanasikilizwa, ila udhaifu niliouona ambao unawafanya wananchi waje kwa mkuu wa mkoa ni pale mambo wamesikilizwa lakini hayachukuliwi hatua kwa haraka. Kwa hiyo pamoja na kuwasikiliza, tuwe wepesi wa kuchukua hatua, maana kusikiliza tu bila hatua na majawabu haina maana yoyote. Kwa hiyo nimepita mahali kote, hakuna mwananchi anayesema utaratibu wa wakuu wa wilaya kusikiliza kero haupo. Wanasema upo na tunaona, na wakuu wa wilaya wanajibu hili jambo nalijua, lakini watendaji wasaidieni wakuu wa wilaya. Maana mambo ukimuuliza hasa ya mkuu wa wilaya ni yapi, anategemea watendaji wa halmashauri. Mtekeleze yale ambayo yanaelekezwa. Ni kama leo hapa ambapo mimi nimesikiliza, nitakaporudi tena ni matarajio yangu kwamba yote niliyoyaamua leo yatakuwa na majibu. Bila hivyo hata kikao cha mkuu wa mkoa hakina maana kama hakuna utekelezaji wowote. Kwa hiyo niwaombe, yote yanayoamuliwa yatekelezwe. Mmewasikia watu wengi wamekuja hapa. Nimeenda, afisa ardhi hilo analijua, mkuu wa kituo hilo analijua, sijui hili nani analijua, mkuu wa wilaya analijua, lakini utekelezaji. Kwa hiyo na mimi sitaki kuwa na dawati la kusikiliza kero za wananchi lisilokuwa na majibu, lisilokuwa na mpango kazi wa utekelezaji wa kutatua hizo kero.
Kwa hiyo kuanzia leo tusikilize kero, lakini tuwe na majibu na majawabu na tujiwekee muda wa kuona utekelezaji wake. Mkuu wa wilaya, mimi pale na utaratibu wa mkoani, nikishasikiliza jina la mtu ni nani, anatoka kijiji gani, mtaa gani, shida yake ni nini, agizo la mkuu wa mkoa ametoa nini, kolamu ya mwisho ni utekelezaji. Lazima hiyo uwe nayo ili kuwabana uliagiza kitu gani na nani anayepaswa kutekeleza ili uweze kufuatilia. Niseme utaratibu huu tutaendelea nao, lakini kwa wakuu wa wilaya ambao wana halmashauri mbili, basi kama wewe ni mkuu wa wilaya ya Rungwe, una halmashauri ya Rungwe na Busokelo, tenga wiki ya kwanza uko Rungwe, ya pili Busokelo, ya tatu uko Rungwe, ya nne uko Busokelo. Kama ni Mbeya, ya kwanza uko Mbeya jiji, ya pili uko Mbeya DC, ya tatu uko Mbeya jiji, ya nne uko Mbeya DC. Mimi kama mkuu wa mkoa sitopita katika halmashauri zote, nitapita katika wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, endelea na utaratibu huu wa kila wiki kutenga siku moja kuwasikiliza, na mimi nitakapoamua sema naamua tena kuja, basi muwe na takwimu, huyu tulimsikiliza, kumbukumbu zake ni hizi, lakini na maagizo yote ambayo mmeyatoa yawe yametekelezwa. Nyinyi watendaji wa serikali na taasisi za serikali, kuanzia leo baada ya kikao hiki, mwananchi yeyote atakayekufuata, awe kiongozi wa kijiji, wa mtaa, mheshimiwa diwani, anakueleza jambo au mwananchi wa kawaida, hakikisha jambo hilo unalishughulikia mpaka mwisho, na kama liko nje ya uwezo wako lipeleke ngazi husika, kwa sababu mtu huyo uliye naye unayetaka kushughulikia tatizo lake, usiposhughulikia tatizo lake ni mtoa kero mtarajiwa wa mkuu wa mkoa kwenye kikao kingine kijacho. Narudia, mtu atakapokuja ofisini kwako kuanzia kesho, hakikisha unamhudumia inavyopaswa, kwa sababu mtu huyo asiporidhika ni mtoa kero mtarajiwa wa kikao kingine cha mkuu wa mkoa. Hakikisha unashughulikia jambo lake, na kama liko nje ya uwezo wako lipeleke mahali husika. Lengo letu ni kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa karibu na serikali. Hatutaki manunguniko, na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu lazima tuwe na majibu yanayo na kumaliza migogoro hiyo. Na wanasheria, na nyinyi katika halmashauri zenu, kwa wananchi ambao wana mashauri mbalimbali, wanasheria wenu ni pamoja na kupokea kero zinazohitaji ushauri wa kisheria, sio kuishauri halmashauri tu kwa mikataba na mambo mengine, hata kupokea matatizo ya wananchi yanayohusu mambo ya kisheria. Onyesheni weledi wenu kwa kuwashauri wananchi hao, na naomba mfungue madawati ya sheria kila halmashauri. Kama wewe ni mwanasheria, uwe unawasikiliza watu kwa mambo yote wanaokuja yanayohusu sheria, namna ya kuwashauri, maana bila kuwashauri kisheria wananchi hao wanaendelea kukosea, wanaendelea kuchelewa kukata rufaa. Ndio maana mpo halmashauri na mwanasheria wake. Sio wewe kazi yako ni pale tu kupitia mikataba ya halmashauri ndio imeisha. Hapana, tusaidieni na wananchi wetu wanaokuja hapo. Mkurugenzi, kama mtu anakuja kwako kuona au mkuu wa idara unaona jambo hili ni la ardhi lakini limeshaingia katika swala la kisheria, unampeleka kwa mwanasheria aliyoko ili aweze kupatiwa ufumbuzi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na kwamba ieleweke, mkuu wa mkoa ameagiza wanasheria wa halmashauri pamoja na kushauri halmashauri wawasaidie wananchi kuwashauri kwa mambo ya kisheria yanayohusu migogoro ya ardhi, mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya migogoro ya ardhi. Yote hayo mwasaidie ili waweze kupata haki yao. Nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asante.